Jumatano wasomi 2000 ya mwaka 12 hii hapa. Tunazo kama tano. Kwa hiyo njoeni uwekeze kidogo kidogo uchukue gari ya ndoto yako. Kila siku tunarudia kauli mbiu. Haya maneno jijini si mageni kwenu. Sawa wasomi. Hii hapa wekeza kidogo kidogo ya mwaka 2012. Wekeza kidogo kidogo uchukue gari ya ndoto yako. Magari haya hapa. Maanake mwezi wa Ramadhani Waislamu wenzangu watutumii. Kwa hiyo tunaweka. Sasa maana ya kuweka ni nini? Sasa basi kama kweli ulikuwa unaweka njoo tujue kweli ulikuwa unaweka au unawekewa. Magari haya hapa. Sawa, kuna maana mbili ya kufananisha kauli mbiu. Ulikuwa unaweka au ulikuwa unawekewa? Njoo tujue. Magari haya hapa. Ekeza kidogo kidogo uchukue gari la ndoto yako. Sawa? Hata milioni lete, 500,000 lete. Sisi hatutaki uongo uongo, sisi tukuagizie gari upate faida mara mbili mtu. Wewe lete hela yako yoyote. Iwe ya madafu, hela yako ya nini, wewe lete. Sawa? Alafu tena basi kuna kitu naomba kuuliza wasomi, mnanishangaza sana. Leo nimewapeleka wanangu shule saa 11. Eh bwana, kumbe wasomi ndio mnaamka asubuhi namna hiyo. Eh bwana, wasomi kumbe waoga kupoteza kibarua. Yaani wasomi nimekusifia nini kitu kimoja? Tunakesha madisko huko wapi, lakini saa 11 huko barabarani na maani yenu namna hii. Mnalenga barabara, mnawahi mlikoajiliwa. Bwana, wasomi hicho tu nimekuheshimuni. Waoga sana kupoteza kibarua. Yaani saa 11 foleni kama saa 8 mchana. Sasa nikashangaa, hii harusi ya nani saa hizi? Baadaye kuja kukumbuka kulivuta kumbukumbu, kumbe wasomi wanawahi vibaruani. Wasomi nimekupeni big up. Kwa hilo tu mnawahi kuamka, mnajidamka nyinyi kama mnauza chai, kumbe mnawahi vibaruani. Sasa pale mnakuwa mshatumiwa kwenye magrupu, bosi anasema saa 11 wewe ushafika au inakuwaje? Mna magrupu yenu? Bwana, tusomeni sana. Sawa, mimi naipenda sana elimu. Ndio maana unaona kila siku nagombana na nyie. Yaani ningekuwa kama nyie, nadhani mimi watu ni wangeelewa nini maana ya elimu. Wasomi nakupendeni sana. Mnawahi kudamka. Yaani unaona ukichelewa tu saa 1 haujafika tu kibaruani umepoteza kibarua. Mimi zako tena napeleka watoto shule nikajua labda mtu harusi anaoa saa 12, anaogopa watu wasimuone. Kumbe baadaye kuvuta kumbukumbu wasomi mnawahi vibarua. Eh bwana, Mungu akujalieni wasomi, akupeni maisha marefu. Sawa? Wasomi doi. Hai. Mwai kudamka wasomi. Wasomi. Kumbe tunapokutana mabasi hadi saa usiku nyie tayari mshatumiana kwenye magrupu. Saa 11 ofisini. Hivi majumbani kwenu mnashinda? Jumapili weekend ndio mnakuwa mko nyumbani. Wasomi nakukubalini sana. Njooni bwana mkope. Njooni wasomi mkope. Mimi sina noma na nyie. Nyie ni watu wangu na nyie ndio mnanifanya mimi nipate hela. Njooni wasomi wangu. Kuna ma Q7 yale, tuna magari mengi tu ya ushuhuda ambao watu wengine huko wanapigia picha, wanajisifia kutwa, utafikiri yamepotea mitandaoni. Gari ukiposti siku moja inatosha. Sio gari kila saa unaliposti gari imepotea au linatafutwa. Magari sisi tumeyaficha kule paka anaota matandabui. Sawa? Paka anaota matandabui. Wazungu wanakuambia never have identical some people, you know. Acha kuangalia kukalili maisha wewe.